أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أيها الإخوة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله تعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العلي العظيم. Tukiwa katika mwezi mtakatifu wa Ramadhani na tukiwa katika kumi la pili la rahma, kama ilivyosemwa shahrullahi bilbarakati warahma. Kumi la mwanzo ni kumi la baraka na kuteremshwa baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukiwa katika kumi la pili la rahma. Tulizungumza katika Ijumaa iliyopita miongoni mwa ibada muhimu ambazo za kushikamana nazo katika mwezi mtakatifu wa Ramadhan, na tukazungumzia ibada muhimu ambayo imesisitizwa, ambayo ilikuwa ni ibada ya dua, kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maombi. Lakini baada ya khutba kuna nukta ziliulizwa, watu wakataka kuzijua ambazo zinafungamana na dua, tukaonelea tuzizungumze pia leo, japokuwa ilikuwa malengo ya Ijumaa leo tuzungumze vile vile ibada muhimu ambayo imesisitizwa pia ndani ya mwezi huu, bali ndiyo mwezi wake, ambao ni ibada ya Qur'an, ya kusoma Qur'an na kushikamana na Qur'an, hususan katika mwezi huu mtakatifu wa Ramadhani. Lakini nimeona nijaribu kumalizia hizi nukta, halafu tuangalie muda kama tutakuwa nao, tugusie kidogo ibada nzito na muhimu ambayo ndiyo Rabiul Qur'ani. Mwezi huu ndiyo msimu wa Qur'an. Tulipozungumzia swala zima la dua, tukasema kwamba katika moja ya ibada muhimu ambayo Mungu mwenyewe ameizungumza na ametutaka tuifanye, bali akawazungumza wale ambao watafanya takaburi, wataacha kumuomba Mungu, hao watakuwa wataingia katika moto. Lakini akasisitiza kwamba tumuombe, ud'uni astajib lakum, iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Kwa hili sharti, idha da'ani. Kwa hiyo tukaona kwamba dua ni moja katika ibada muhimu, ni nguzo muhimu ya kushikamana nayo, na si kitu cha mchezo mchezo, ni ibada kama ibada nyingine ambayo ndani yake kuna masharti tumeyasema, lakini vile vile kuna taratibu za kukubaliwa maombi yetu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema, kala Allahu azza wa jalla fi hadithi al-Qudus, man sa'alani wa huwa ya'lamu anni adhurru wa anfa'u, yoyote atakayeniomba, atakayenyanyua mikono akaelekeza shida yake kwangu, na huku akitambua kwamba mimi Mungu Nadhuru na peleka madhara, ndiyo na uwezo wa kuleta madhara, sio mtu mwingine, lakini vile vile nina uwezo wa kuleta manufaa. Akaamini kwamba kila kitu kinatoka kwa Mungu, hizi nyingine ni sababu tu. Wa huwa ya'lamu anni adhuru wa anfa'u istajabtu lahu dua. Mtu huyo atakayeomba kwa akiwa na yakini hiyo, Bwana Mtume anasema kwamba mtu huyo Mungu atamkubalia maombi yake, atamuitikia maombi yake. Katika riwaya nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema kwamba ma futiha li ahadin babu dua illa fataha Allahu lahu fihi baba al-ijaba fa idha fataha li ahadikum baba ad-du'a falyajtahid fa inna Allaha la yamil. Bwana Mtume anasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimfungulia mtu, akimpa taufiki, akapata nguvu za kumwomba Mungu, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfungulia mlango wa kumkubalia maombi yake. Kwa hiyo mtu atakayepata taufiki hiyo asije akachoka katika kuomba. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hachoshwi na maombi yetu. Fa innahu la yamil, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hachoshwi, hazongwi na mambo, sio kama wanadamu. Wakiingia watu wawili watatu, wakigonga mlango wa nne tayari anasema mzuieni. Kwa Mungu sio hivyo. Fa innahu la yamil, Mungu hachoshwi na shida zetu, hachoshwi na matatizo yetu, hachoshwi na kero zetu tunazozipeleka kwake. Kwa hiyo katika mwezi huu wa Ramadhan ni nafasi pekee ya kukubaliwa maombi. Nukta muhimu ambayo tulikuwa tuizungumze kwamba wengine tunanyanyua mikono tunaomba shida zetu mbalimbali, lakini yale ambayo tunaelekeza hatupati majibu yake kwa mtazamo wetu wa kibinadamu, hatupati majibu yetu. Umeomba mke hupati mke, umeomba mtoto hupati mtoto, umeomba utajiri hupati utajiri. Amiri al-Mu'minin salatullahi wasalamuhu alayhi, wakati anamuhusia al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba katika wasia mrefu ambao una mambo mengi, katika jambo zuri alomuhusia muhimu ilikuwa ni swala zima la dua. Lakini vile vile tunasoma katika dua al-iftitah kila siku kwamba huenda lile ambalo limecheleweshwa ambalo umeliomba hukupewa lina kheri na wewe, walaalla alladhi abta anni huwa khairun li, walaalla alladhi abtaa anni huwa khairun li liaqibati al-umur. Katika dua al-iftitah ambayo tunaisoma mwezi wa Ramadhani kuna maneno haya: huenda kwamba lile ambalo limecheleweshwa kupewa wewe ni bora kwako. Mungu amelichelewesha, kumbe ni kheri kwako. Kwa nini? Liaqibati al-umur, kwa sababu wewe hujui mbele kuna kuja nini, hujui lilokuwepo mbele yako. Kwa hiyo Mungu analichelewesha ili aje akupe zuri zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika wasia huu mzuri ambao anamuhusia al-Imamu al-Hasan Mujtaba, na tunahusiwa sisi wasia huu, anaizungumza nukta hii nzuri sana, akionesha kwamba marahil ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anapokea maombi yetu kwa marahil tatu, kwa aina tatu. Anaanza akimwambia kijana wake, anamwambia wa'lam anna alladhi biyadihi khazainu samawati wal ardh kad adhina laka fi du'a.
Kwamba huyu mwenye hazina ya mbingu na ardhi amekuruhusu umuombe, amekuruhusu umweleze shida zako, lakini mwisho watakaffala laka bil ijaba, na akachukua dhamana ya kuitikia maombi yako, akachukua dhamana ya kujibu maombi yako. Hii dhamana ameichukua ndani ya Qur'an. Wa amaraka an tasalahu liyu'tiyaka, na amekuamrisha umuombe ili akupe. Wa amaraka an tasalahu liyu'tiyaka wa tastarhimahu liyarhamaka, na utake huruma zake ili akuhurumie. Mungu ametoa ruhusa hiyo. Kisha anamwambia walam yuljiika ila man yashfa laka fihi, wala hajakuelekeza kwa mwingine kwamba shida zako uzipeleke kwa mtu mwingine. Mungu hataki hilo, anataka shida apelekewe yeye. Kisha akamwambia walam yafdhahaka haisu alfadhihata laka au la, lakini vile vile ukimwomba Mungu hakufedheheshi, anakustiri, haeki wazi yale ambayo umemnung'unikia usiku, anayaficha, tofauti na wanadamu. Ukiyapeleka kwa mtu huna uhakika kama yako salama, unamueleza shida zako, lakini huku una manunguniko, hili litabaki hapa ndani. Pamoja na tausi, anamwambia bwana, nakueleza wewe tu shida, chonde chonde nisisikie kwa mtu mwingine. Akivuka mlango tu atakayeenda kuomba nyingine shida, yule mwenzio ameniambia hivyo sasa hivi, amekuja na malalamiko yake hapa yule, hata dakika 5 sijamaliza tayari limetoka. Lakini kwa Mungu sio hivyo. Amir al-Mu'minin salatullahi wasalamuhu alayhi anasema kwamba tukielekeza maombi yetu kwa Mungu tunaelekeza sehemu salama, sehemu ambayo haina matatizo na ina uhakika wa kujibiwa maombi yetu. Kisha namwambia wafataha laka baba almataba fa idha naidaitahu samia nidaak, Mungu amekufungulia mlango wa tauba. Ukimwomba msamaha anakuitikia, anakujibu, hazuii. Tulisema katika hotuba iliyopita kwamba anasema kwamba mtu akipewa mambo manne lazima apewe mengine manne. Man utiya dua utiya alijaba, akipewa maombi lazima apewe kujibiwa. Amir al-Mu'minin salatullahi wasalamuhu alayhi anamwambia utajibiwa, lakini dua hizi zinajibiwa vipi? Pamoja na maneno haya, utangulizi mzuri, kisha anamwambia kijana wake kwamba Mungu ana taratibu za kupokea dua. Mungu ana utaratibu wa kutoa majibu ya maombi yetu, si kama vile ambavyo sisi tunataka. Anamwambia fala yukannitannaka ibtaa alijaba, usije ukakata tamaa pale unaponyanyua mikono ukakesha, halafu majibu ukaona mbona hayaji. Amir al-Mu'minin anatuambia tusikate tamaa kumwomba Mungu. Hili ndio liliulizwa, kwa nini tunaomba lakini hatupati majibu yale mambo yetu? Amir al-Mu'minin anatujibu hivi: kwanza, fa innal atiya ala kadri niyya, kwanza mtu hupewa kwa kutokana na ile nia yake alionayo. Mara nyingine mtu unaomba kitu, lakini mimi ngoja ni Mungu akinipa tu utanitambua wewe. Kumbe nia yako kwa ajili ya kuja kumkomesha fulani, Mungu anazuia. Fa innal atiya ala kadri niyya, hizi nia zetu ziko salama? Je, huu utajiri ninauomba mimi kwa malengo ya kuitumikia jamii? Hawa watoto ninaowaomba kwa malengo gani?
Hii biashara naiombea Mungu kwa malengo uifaidishe wengine. Mungu anatupa kwanza kwa kadiri ya nia zetu. Unaomba Mungu nipe. Katika Qur'ani anasema kuna mwingine anaomba apewe mambo mazuri, apewe mtoto mzuri. Akiruzukiwa mtoto tu, jaala lahu shuraka, anaanza kumwekea mshirika Mungu, herizi, mganga. Si umemwomba Mungu ulipokuwa huna? Sasa umepewa mtoto na unamshirikisha na wengine. Fa innal atiya ala kadri niyya. Kwanza tutambue hilo. Maombi yetu tunayoyapeleka kwa Mungu, yeye anaangalia nia zetu ni salama na ili jambo tunaliomba. Hii gari ninaiomba mimi si kwa ajili ya takabur, si anajidai na mimi nitapata, ataniona. Napita nafunga vioo namrushia na maji machafu. Huna nia nzuri, huna nia nzuri. Kwa hiyo kwanza tunaponyanyua mikono kwa Mungu tukamwomba Mungu mambo mazuri mazuri, nia zetu vile vile kwanza ziwe salama na hili ninaloliomba, kwamba naliomba kwa ajili ya Mungu. Kama ni pesa kwa ajili ya kuwanufaisha watoto wangu na wengine, isiyo Mungu anipe utajiri halafu mwanangu hana nguo ya kuvaa. Ule utajiri hauonekani, kwa sababu Mungu anapenda akimpa mtu neema, ile neema idhihirike. Neema Mungu akimpa mtu anataka ile neema idhihirike, ionekane, uitumie. Na ndio maana katika riwaya za Ahlul Bait zinazungumza kwamba hata ukiwa umekaa mtaani, pengine we kidogo una kijiuwezo wa kujaza umeme wa 20,000 nyumba yako, taa yako ya nje wewe iwake mwanzo na izimwe mwisho. Kwa hiyo ukifanya ubakhili wa kuwasha taa ya nje tu, umeifanyia ubakhili neema ya Mungu. Ukifanya ubakhili wa kuwasha taa ya nje tu, mbona wale hawawashi? Mbona nyumba hii na mimi lazima ya kwangu? Tayari umeikataa neema ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anapenda hivi, anapompa mja wake maombi yake yale aliyopewa yadhihiri. Kudhihiri ni kuyatumia watu wafaidike. Watu wanakosea wanaposema kwamba anakuambia mimi nina zuhudi. La, az-zuhud an la yamlika shay. Az-zuhud an tamlika shay wa an la yamlika shay. Az-zuhud, ucha Mungu unatakiwa wewe umiliki, lakini kile kitu kisikumiliki. Una uwezo wa kukitumia, una gari, huoni tabu akija jirani anaumwa, chukueni nendeni hospitali, mimi nimechoka, tafuteni dereva. Hii gari haija kumiliki, hii gari haija kumiliki. Lakini jirani anaumwa, gari ipo, mafuta inayo, unagongea unasema la, gari yangu haitoki sasa hivi. Tayari umemilikiwa na gari, umemilikiwa na gari. Hujafahamu maana ya zuhudi. Mwenyewe anasema az-zuhudi ikhfa'u zuhdi. Angalia maneno mazito. Zuhud ikhfa'u zuhdi. Ucha Mungu kujinyima ni kuficha kule kujinyima. Sijui itafahamika hii lugha. Kujinyima ni kuficha kule kujinyima. Yaani ninaposema mimi nina zuhudi, najinyima, lakini leo nimewaalika watu nyumbani kwangu wageni, naficha kule kujinyima, na walisha wale wanavyotakiwa wale. Mimi nakula kizuhudi, nakula mkate mkavu, nakunywa na maji tu, lakini leo nina mwaliko. Ile zuhudi inafichwa, na walisha wale wanatakiwa wale, kuku, nyama, biria, vyote wale. Hii ndio maana az-zuhud ikhfa'u zuhudi. Kwa hiyo Mungu anapenda kwamba tunaponyanyua mikono tukamuomba, vile anavyotupatia vidhihiri, zile nia zetu za kuomba ziwe salama.
Kwamba mimi Mungu akinipa cheo, kwa cheo hichi nitatumikia jamii, sitatumikia familia yangu. Si anajidai na mimi nitafika pale ataniona. Hakufikishi Mungu kwa sababu huna nia nzuri. Sasa mbona jamani, mimi namuomba Mungu sana, nimefanya makafara mengi, nimetoa sadaka, lakini mbona bado nia yako sio safi? Mbona hawaji kwangu watu? Nia yako sio safi. Fa innal atiya ala kadri nia, Mungu anatoa kwa kadiri ya nia zetu. Kwa hiyo tunaponyanyua mikono kumuomba Mungu, kwanza usafishe nia yako. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama anatuambia vipi tumuombe Mungu kwa nia zilizo safi. Fad'uhu biniyatin sadiqa wa qulubin tahira, tumuombe Mungu kwa nia zilizo safi na nyoyo zilizotoharika, si kwa kutaka kuwadhalilisha wengine, si kutaka kuonekana katika jamii. Kwa hiyo jambo la mwanzo, Mungu anatupa mambo tunaumuomba kwa kadiri ya nia zetu. Kwa hiyo kama ndugu yangu unanyanyua mikono unaomba, jiangalie, naomba kwa malengo gani? Na kama una malengo ya kuja kuwaonesha wengine, utabakia ni maamuma kila siku, hutokaa imamu hata usome vipi, utabakia maamuma. Kama malengo yako ya kusoma kuja kuwanyanyasa wale waliokuwa hawana elimu, utabakia maamuma kila siku. Sema mbona yule kasoma lakini hatangulizwi, hana nia nzuri. Si tunasema katika jamii, mbona fulani kasoma lakini hatangulizwi, hakai mbele. Huyu amesoma tu hapa hapa, lakini leo amekuwa mufti, ana nia nzuri. Mungu akamweka pale. Fa innal atiya ala kadri niyya, Mungu anakubali maombi yetu, anatatua shida zetu, anajibu maombi yetu, lakini kwa kadiri ya nia zetu zilivyo. Kwa hiyo ukisimama usiku, kwanza moyo wako uwe safi, unaomba kwa malengo umridhishe Mungu, kwa malengo kwamba kile utachokipata kitanufaisha familia yako, lakini vile vile na jamii itafaidika na kile ambacho utakipata. Mwingine anapewa hata familia yake hainufaiki. Si wangapi nasikia, mimi nao kaka wengi wana uwezo, lakini ndio hivyo, nauza nyungo, hawana habari. Wengi si tunawasikia huko. Kwa hiyo Mungu kampa, lakini hamna hata familia haifaidiki na hicho alichopewa. Fa innal atiya ala kadri niyya. Amir al-Mu'minin salatullahi wa salamuhu alayhi kisha anaendelea kumwambia al-Imam al-Hasan, hii ni nukta ya kwanza, lakini nukta ya pili, wa rubbama ukhirta anka al-ijaba liyakuna dhalika adhamu al-ajri sail. Anamwambia kwamba na huenda Mungu akachelewesha jawabu ili aje akupe jambo zuri huko mbele, jambo zuri zaidi aje akupe huko mbele, kubwa ambalo hukulitarajia. Mara ngapi sisi tunatokezewa na mambo katika maisha yetu, wenyewe wanasema hili mbona mimi sikutarajia kama nitapata hichi kitu. Wewe uliomba jambo fulani, Mungu akakunyima, hakukupa. Anakuja kukufungulia jambo katika wakati wewe mwenyewe huamini, hukutarajia. Ile si sudfa kama anavyosema watu kwamba limekuja tu hivi hivi. Kuna kitu umefanya, ulinyanyua mikono wewe ukaomba jambo fulani likaekwa, ukaja ukapewa jambo jingine zuri ambalo hukulitarajia. Kwa hiyo Amiri al-Mu'minin anasema jambo la pili, haya maombi yetu haya yanacheleweshwa ili Mungu atufanyie vitu vizuri. Lakini nukta tatu muhimu nzuri zaidi katika maombi yetu, Na hili nzuri zaidi, na zote nzuri hizi, anasema kwamba warubbama sa'alta shay'an fala tu'tahu, na huenda ukawa unaomba kitu Mungu hakupi, lakini baada yake anafanyaje? Kama hakupi kile ulichoomba, anasema wa utiyat ghairahu, ukapewa kitu jingine, au la, au surifa anka makruh, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuondolea balaa ambalo lilikuwa likufike, au surifa anka makruh, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala badala ya kukupa kile ambacho umekuomba anakuepusha na janga fulani lisikupate. Wewe unaomba Mwenyezi Mungu akupe gari, anakunyima gari, kumbe ilikuwa baada ya wiki tatu upigwe na gari ufe. Inatokea ajali, unasema hii gari yani sijui nini kufanya nisigongwe hapa, hakuna sababu, hii gari ilikuwa inigonge nife hapa, kilichonizuia sijui. Kumbe uliomba wewe, umenyimwa kitu, umeepushiwa makuruhu fulani yasikupate. Tunaweza tukakaa pengine pale ukanyanyuka, kabla kufika kutia uzu ukajipiga na jiwe ukaanguka. Baada ya dakika mbili inakuja gari inapiga ukuta pale. Do, sema ningefika pale kumbe gari ingenipiga na mimi. Surifa anka makruh, Mwenyezi Mungu amekuondolea balaa. Hii haiji hivi hivi, ni kwa yale maombi yako uliyoomba mengine, Mungu amekubadilishia, amekuondolea balaa ambalo lilikuwa likufike. Mwisho Amiri al-Mu'minin anamwambia al-Imam al-Hasan salawatullahi wasalamuhu alayhima, falarubbama amrin kad talabtahu fihi halaku dinak, falarubbama amrin kad talabtahu fihi halaka dinak law utitahu, huenda kwamba katika haya uliyoomba umeomba jambo litakuwa na maangamizi katika dini yako. Umeomba jambo litakufanya usipatikane tena msikitini wewe. Umeomba kuwa mfanyabiashara mkubwa, halafu unahama na mji na swala hazikupati. Huenda kwamba hichi ulichokiomba kina maangamizi katika dini yako, kitakutoa katika hata Uislamu wenyewe, utakuja kuikataa dini. Mifano tunayo, masahaba alinyanyua mikono, Bwana Mtume akawaombea. Thalab alikuwa akiitwa Hamamatul Masjid, anaswali nyuma ya Mtume. Mtume, mimi nitafutie basi nijipate kibiashara. Akamwambia wewe huwezi biashara wewe, bakia hivi hivi unaadhini hapa kila siku. Mtume haya, kapua pesa ya mbuzi wawili watatu, 50, 500, kahama mji. Bwana Mtume asema huyu bwana yuko wapi? Ah, mbuzi wake hawana malisho, ameamua kuenda porini. Hapa si nendeni kachukueni zaka. Watu wanaenda sema ai, zaka imekuja sasa hivi tushakuwa tajiri. Anaikataa na dini ya Mungu, anaikataa na dini ya Mungu. Fala rubbama amrin kad talabtahu fi halaki dinak, huenda kwamba jambo umeliomba lina maangamizi katika dini yako na wewe hujui. Kwa hiyo Mungu anabadilisha. Kwa hiyo tunaponyanyua mikono kumwelekea Mungu, tunaponyanyua mikono kuomba shida zetu mbalimbali, Mungu anazisikia na anazijibu, kwa sababu hii ni ahadi ambayo ameichukua ndani ya Qur'ani. Idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibun da'wata da'i idha da'ani. Alafu ameziwekea dhamiri zote kunasibisha kwake mwenyewe. Falyastajibu li waliyu'minu bi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Kwa vile tumezungumzia dua Na tuko kipindi ambacho ni ahwaji ila dua. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kipindi hichi atuepushe na haya maradhi, atuepushe na matatizo, atuepushe na majanga, lakini atulinde sisi na ndugu zetu na wazee wetu, lakini ailinde nchi yetu Tanzania kuendelea kuenea janga hili ambalo kwa kweli dunia imesimama kwa maradhi haya. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na maradhi haya. Allahumma rzuqna tawfika taa wa bu'da al-ma'siya wa sidqa an-niyya wa irfana al-hurma, akrimna bil huda wal istiqama, saddid alsinatana bis-sawabi wal hikma, imla qulubana bil ilmi wal ma'rifa, tahhir butunana min al-harami wash-shubha, ukfuf aydiyana 'anil dhulmi was-sarika, اغضض أبصارنا عن الفجور والخيانة، واسدد أسماعنا عن اللغو والغيبة، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، تابع بيننا وبينهم بالخيرات، إنك مجيب الدعوات، إنك على كل شيء قدير، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين، والحمد لله رب العالمين.